Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Faya ayuha ibadallah, usikum bitaqwallahi azza wa jal. Ndugu zangu, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa fi taqwahu salahu dunya wal akhirah, kwani katika sala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake hupatikana mafanikio ya hapa duniani, lakini kadhalika hupatikana mafanikio ya akhera, iwapo tutachukua juhudi za maksudi kabisa za kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, amma unwanu khutbatina al-yawm, amma anwani ya khutba yetu katika siku ya leo, khutba yetu ina anwani inayosema kaifa tastabdilu al-ilma hatta taktasida. Ni namna gani basi unaweza ukaibadili ilmu kutoka kuwa ilmu iliyo katika makaratasi, lakini kadhalika ikawa ni ilmu inayofanya matendo, na wewe ukawa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya tunayaeleza kwa sababu wapo watu wengi sana wamesoma fani za aina mbalimbali. Kuna watu wamesoma fani za udaktari, kuna watu wamesoma fani za biashara, kuna watu wamesoma masala ya kisayansi na mfano wa hayo. Lakini nini gharad, malengo ya wewe kusoma na kuwa na ilmu hiyo ni nini? Mmoja katika wasemi anasema laisa alhadaf an nataallama kathiran, sio malengo kwamba tusome sana basi tuwe tunasifika tu ya kwamba fulani ni msomi mkubwa ikawa tayari imeishia hapo. Alhadafu huwa alfi'l, malengo ya msingi katika yale ambayo yametupeleka kwenda katika vyuo mbalimbali, katika mashule mbalimbali, ni kuyafanyia kwa vitendo yale ambayo tuliyoyafanya ili yalete natija katika umma na jamii kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa swali ni moja ambalo ndio lipo katika anwani ya hutuba yetu biidhnillah, kaifa nastabdilu alilma hatta naktasida. Ni namna gani basi tunaweza kuibadili ilmu kutoka kuwa ilmu iliyo ndani ya vitabu na makaratasi na sasa ikaja kutengeneza uchumi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili maisha ya hapa duniani yawe mazuri, lakini kadhalika maisha ya akhera yawe mazuri zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza ndani ya Qur'an, anasema qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ukiitazama vizuri kwa ufundi wa hali ya aina yake, utabaini kuna mambo mazuri na mazito ambayo yananihitaji mimi pamoja nawe ndugu yangu kuyafanyia kazi fiilian, kwa vitendo kabisa, ili natija iweze kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah anamwambia Bwana Mtume Muhammad, anamwambia qul, sema ewe Bwana Mtume Muhammad, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi wanaweza kuwa sawa sawa katika kulingana kwao kuanzia maisha yao, kwa kadhalika vile vile muonekano wao, fikra zao na namna walivyo, wanaweza kuwa sawasawa wanaojua na wasiojua? Kwa nini hapa pamefasirika kwa maana hii? Tukisikia neno yastawi ni neno ambalo linatokana na kitendo sawa. Watu wa fani ya sarfa wanasema hadha fi'lu thulathi almujarrad. Watu wa fani wanasema katika hali za aina kadha. Maana yake ni nini? Kwa kuingia neno yastawi, maana yake katika hali ya namna hii kitendo hiki kinaashiria kwamba Mwenye ilmu muonekano wake unakuwa tofauti na asio na ilmu. Mwenye ilmu fikra zake zinakuwa tofauti na asiye na ilmu. Mwenye ilmu matendo yake yanakuwa tofauti na mtu asiye na ilmu, na mfano wa hayo. Na ndio maana likaja hali yastawi, wanaweza kuwa sawa kweli kimatendo, kimuonekano, kifikra, kimawazo, baina ya wale wanaojua na wale ambao wasiojua. Majibu yaliyo sahihi, Allah subhanahu wa ta'ala ametumia istifhamu al-inkari, kwa maana ni istifhamu inahitaji majibu ya kupinga, ya kukanusha. Hawawezi kuwa sawa siku zote wanaojua, na hawawezi kuwa sawa siku zote wale wasiojua wakafanana na wale wanaojua. Na Allah akasema innama yatadhakkaru, hakika wanaoyatambua mambo kiundani, ulul albab, ni wale wenye akili ya utafiti wa mambo. Hawaishi kuona hiki ni kikombe alafu ikaishia hapo, bali wanakwenda ndani zaidi kupata kufahamu kikombe hichi masdari yake ni nini, chanzo chake kilikuwa nini, mpaka kinakuja kupatikana kikombe, kulikuwa na nini na nini, kumekusanywa kitu gani na kitu gani, kikaja kupatikana kikombe. Hawa ndiyo Mwenyezi Mungu anawasifu ndani ya Qur'an, anawaita ulul albab, kwa maana watu wenye utafiti wa mambo na kuyaendea mambo kwa undani zaidi, ili waweze kubaini mambo yanakwenda katika hali ya aina kadha. Kitaalamu hapa tulitarajia Mwenyezi Mungu aliposema hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun, alafu mbele ikaja innama yatadhakkaru, tulitarajia ije innama yataallamu ulul albab. Lakini kwa nini maneno yakaja innama yatadhakkaru, sio innama yataallamu? Maana yake ni katika hali ifuatayo. Ukisikia neno yatadhakkaru linatokana na neno dhikra. Dhikra maana yake ni nini? Dhikra ni neno ambalo linapita katika khatawati nyingi, hatua nyingi kabisa, ikiwemo adhakira, kwa maana kumbukumbu ya kina kabisa katika yale ambayo umeyasoma na ukayafanyia kazi, kumbukumbu ikaendelea kuwa ipo. Hawa ndiyo watu ambao wanaweza kupata faida ya hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini Allah akasema yatadhakkaru? Yatadhakkaru aslul kalima dhakara, hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fi alkafu litakthiri min jinsi aini fi'lihi baina fa'i alkalimati wa aini alkalima fasara dhakakara, fauskinat kafu alula faudghimat kafu fi lkafi fasara dhakkara, thumma zida fi awali atau litakalluf fasara tadhakkara, fazida fi awali alyau lilmudari fasara yatadhakkaru. Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja neno hili. Ukisikia yatadhakkaru, maana yake kuna kafu litakthir, anayekaa akatafakari kwa wingi mara zote, akawa anarejea rejea, lakini kadhalika akawa anatafuta usahihi wa kile ambacho kilichosemwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Ndugu zangu, tuna haja ya msingi kama Waislamu ambao tumemsoma Mwenyezi Mungu na tumemsoma Bwana Mtume Muhammad. Kuna haja ya msingi sana sana, yale masomo yote tunayoyasoma lazima tuyabadili kutoka kuwa masomo na maarifa ya kawaida na yaingie katika utendaji utakaofanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tuwe katika hali iliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, Allah subhanahu wa ta'ala amesema ndani ya Qur'an, anasema awalam yarau ila at-tayri fawqahum saffatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Allah anasema, enyi wanadamu nyinyi, hivi hamuwaoni ndege wakiwa angani, wengine wamekunjua mbawa na wapo ambao waliokunja mbawa zao. Ni nini kinachowafanya ndege hao wasianguke katika matni al-ardhi, katika ardhi hii? Ni nini kinachowafanya wasianguke? Hakuna isipokuwa ni matirio aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala katika anga hii. Mimi na wewe tunapoisoma Qur'ani katika hali ya namna hii, Harfiyan, harfi baada ya harfi, hukmiyan, hukmu baada ya hukmu. Jambo la msingi natakiwa sasa mimi na wewe tutafakari aya hii tunaifanyaje kazi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili tuwe tumeisoma Qur'ani na tumeipatia faida Qur'ani duniawia wa ukhrawia, kuanzia hapa duniani tuwe katika hali bora na akhera baadaye twende tukalebata na Mtume Muhammad sallallahu wabarik wasallam. Hapa tunaweza kuulizana katika aya hii na kila mmoja akaja na majibu yake. Mwenyezi Mungu anasema hamuwaoni ndege wakiwa angani wamekunjua mbawa na wengine wamekunja, kinachowafanya wasianguke katika ardhi hii ni kitu gani? Ukisoma katika kitabu kinachoitwa Al-Akhbar Al-Muntakhab, yani habari zilizochaguliwa miongoni mwa habari zilizopita katika zama za watu waliopita, utabaini ya kwamba kuna mtu mmoja yeye anaitwa Abbas ibn Firnas. Yeye bwana mkubwa huyu alipoisoma aya hii hakuishia na kuisoma tu kwa sauti nzuri ikawa inatosha, bali aliweka alama katika aya hii. Baada ya kuweka alama akaanza kuifanyia kazi aya hii. Basi baada ya kuifanyia kazi nini alichofanya? Fakasa juthmanahu rihan qashamin, akauvisha mwili wake upepo na hewa nyingi kabisa, lakini kadhalika akavaa na mabawa. Fasara yatiru ala alhawa, akaanza kuruka juu ya hewa. Waqal, kisha akasema ibnu adama tairu wa laisa bitair, kumbe mwanadamu ni ndege, anaweza kuruka na kuitumia anga, lakini hana mabawa ya kurukia katika hali ya aina kadha. Huyu ameisoma aya. Baada ya kuisoma aya akabaini kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia katika hali ya namna hii tuwe ni watu wenye kutafakar na kadhalika, tudadisi sana, lakini yale mambo ambayo yalielezwa na Mwenyezi Mungu tuyaendee kwa vitendo, ili kubadili kutoka kuwa ilmu katika hali ya kuisoma na iwe ilmu ya vitendo itakayoleta natija katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wakati anaruka huyu bwana akabaini katika hewa kuna vitu vinavyoitwa sahwa. Sahwa ni mfumo wa hewa nzito. Alafu pale aliporuka fasara yatawajjahu, akawa anakwenda tu katika sehemu hiyo moja, haendi kulia wala kushoto. Faalima anna taira, akafahamu hakika ya kwamba ndege anapotaka kwenda kulia au kushoto basi hutegemea mkia. Falam ya'mal lahu jamb, lakini yeye alikuwa hajatengeneza mkia, akabaki anakwenda pale pale tu anapokwenda katika hali ya aina kadhaa. Baada ya kushuka akabaini kumbe natakiwa nitengeneze mkia ili iwe ni kama usukani unaonielekeza mahala ninapotaka kwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kaifa nastabdilu alilma, vipi tuna uwezo wa kubadilisha ilmu tulizozisoma biidhnillah subhanahu wa ta'ala zikabadilika kutoka kuwa ilmu zilizo katika makaratasi, ilmu zilizo katika vitabu, zikawa katika utendaji na neema kubwa ikapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hatari ni moja ambayo imetusogelea sisi kama Waislamu katika hali za aina kadhaa. Ukisoma katika kitabu kinachoitwa Al-Afa'il Yahud utabaini kuna aghrad, kuna malengo yasiyopungua 19 ambayo walikaa Mayahudi wakatafakari malengo haya na wakasema katika haya malengo lazima tuhakikishe tunawapoteza kabisa Waislamu katika yale mambo makubwa makubwa na ya msingi, waachane nayo, wao wawe mambo yao ni mambo madogo madogo, mambo ya, yani vitu vidogo vidogo ndio viwe vitu vyetu katika hali za aina kadha. Ilmu zile kubwa kubwa zote tukapotengenezewa mazingira ya kuzidharau na kuzipuuza, hali ya kuwa wao wanafanya katika hali za aina kadha. Mmoja katika mambo walipokuwa wamekaa na wakishauriana namna gani tutafanya tuhakikishe ya kwamba sisi ndio tunaitawala hii dunia na Waislamu wenye ilmu kubwa, lakini ilmu zao ziwe hazina kazi katika hali ya aina kadha. Walichosema walisema katika hali ifuatayo. Nitasema machache alafu biidhnillah subhanahu wa ta'ala mengine utakwenda uyatazame huko katika Al-Afa'il Yahud. Miongoni mwa mambo ambayo waliosema, bwana mkubwa ambaye alikuwa anaendesha kikao hicho cha vijana wa Kiyahudi akiitwa Abrahamu Shabir. Bwana mkubwa huyu Abrahamu Shabir alisema ili sisi tuweze kuitawala dunia Lakini kadhalika vile vile tuwe ni watu wenye maalumati makubwa, kwa sababu ilmu zote zenye maana wanazo Waislamu na zipo katika kitabu chao. Ili tuwapoteze wasijue, lazima tuhakikishe tunaichana Qur'ani kutoka katika vifua vya Waislamu. Yani tunaichana Qur'an tena, annumaziqahu mazqan mazqan, tuichane hii Qur'ani vipande vipande katika hali ya aina kadha. Waliposema hivyo, kijana mmoja akainuka akachukua Qur'ani anaichana. Abraham Shabir akamwambia, kijana wewe unafanya matukio gani haya ya maajabu? Kuichana Qur'ani sio hivyo unafanya wewe, bali hapo unachana makaratasi na sio kwamba unachana Qur'ani. Kinachotakiwa tuhakikishe tunaichana Qur'ani ndani ya vifua vya Waislamu wenyewe. Akauliza, sasa tunachanaje ndani ya vifua vya Waislamu? Akasema naam, tunaichana Qur'ani katika hali ifuatayo. Mmoja, lazima tuhakikishe yale masomo yote ya msingi na yenye maana ambayo wakiyafahamu vema Waislamu watakuwa katika maisha bora hapa duniani. Lazima tuyapotezee mwelekeo wao, waachane nayo, yawe hayawahusu. Kadhalika alafu sisi tuingie nje ndani katika ilmu hizo, tutaweza kuwa ni watu wenye uchumi mkubwa, tutaweza kuwa ni watu wenye maarifa makubwa, lakini pia tunaweza kuwatawala kwa kuwa wao hawana kitu katika hali za aina kadhaa. Hili wakaliweka katika malengo, likaanza kufanyiwa kazi katika hali za namna hii. Leo itokee shekhe amekuwa ni mtu ambaye ana kigari chake kimoja kizuri hivi, lazima maamuma wataanza kuulizana, huyu shekhe amepata wapi fedha hizi? Hii ni hatari sana. Kwa nini? Kwa sababu Waislamu ndivyo tulivyopangwa, mambo yetu ni madogo madogo, yani ile mipango mikubwa sio yetu, yani tunaona sio yetu na haitufai. Si ni watu wa mipango midogo midogo tu, vitu vidogo vidogo, basi upate chakula ule, basi ukishamaliza kula ulale, mengine hayakuhusu. Basi ndio tulipofikishwa hapa, na ni mpango maalum. Katika Qur'an kuna ilmu al-ardh wa ma yaduru ala al-ardh, kuna ilmu ya jiolojia, masala ya ardhi yote, miamba, masala ya umru al-ardhi na mambo yote yanahusiana na masala ya jiolojia. Qur'an imeeleza kwa ufasaha. Na wewe hapo ulipo ndugu yangu, lau kama utapata fursa ya kuisoma vizuri Qur'an, wallahi unaweza ukatembea katika ardhi yenye maadili, na kutokana na aina ya udongo namna unavyoona kwa maarifa ya Qur'an, unajua hapa kuna maadini ya aina fulani. Kitu ambacho kitachokushinda wewe kufahamu ni umbali wa madini hayo yalipo kuanzia hapa katika sathi al-ardhi, ni katika hali ya aina gani. Hapo patakuhitaji sasa upate kipimo kitachoweza kukubainishia kwa umbali huu ni umbali fulani katika hali ya aina kadha. Ni nani katika sisi Waislamu anaisoma Qur'ani katika utaratibu huo? Zaidi ya kusoma Qur'an tujue kusalisha inatosha. Zaidi ya kusoma Qur'ani tujue kuhitimisha inatosha. Zaidi ya kusoma Qur'ani basi ili mradi tupate thawabu inatosha. Ndio malengo pekee ya Qur'ani hayo? Hapana, Qur'ani ina mambo mengi. Qur'ani imeeleza ilmu al-fadha, masala ya anga, wa ma yaduru ala al-fadha, na mambo yote unayoyajua wewe katika anga. Qur'ani imeeleza kwa ufasaha wa hali ya juu. Lakini je, tunasoma hivyo Qur'an? Tukienda kusoma katika jamiati mbalimbali, tunakwenda kusoma hivyo? Tunakwenda kusoma namna nyingine kabisa. Kwa nini? Ndio mpango tuliopangiwa tukatengenezewa katika hali za namna hiyo. Masomo yote ya maana ya msingi kwetu sisi hayana mpango wa hali ya aina yoyote katika mazingira kama haya. Ibadallah, inna Allaha subhanahu wa ta'ala yaqulu, inna Allaha subhanahu wa ta'ala amarana bis-salati ala an-nabi faqal inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Bismillahir rahmanir rahim. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin. Faya ayuha ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala.
Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ninawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika sala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa fi taqwahu salahu dunya wal akhirah, katika kumcha Allah ndipo kuna faida kubwa hapa duniani na kuna faida kubwa akhera biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Enyi ndugu zangu, tufanye wingi sana wa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa yoyote yule ambaye ana mashakil, basi amuombe sana Allah ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kukubali maombi. Ikhwani, ndugu zangu, tukiendelea katika hutuba yetu yenye anwani inayosema kaifa nastabdilu alilma hatta naktasida, ni vipi tunaweza kuibadilisha ilmu ili ilmu hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala tuweze kupata uchumi biidhnillah na mambo yawe yanakwenda katika hali iliyokuwa bora. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amesema ndani ya Qur'an, Allah amesema falyanzuril insanu ila ta'amihi, mwanadamu inatakiwa awe ni mtu ambaye anayetafiti sana chakula anachokula. Mwanadamu inatakiwa awe ni mtu ambaye anatafiti sana chakula anachokula, ili unachokula kiwe na faida, lakini katika kutafiti hicho chakula unachokula una uwezo wa kukitengeneza chakula hicho kikawa katika hali iliyokuwa bora na income ikaweza kuingia na mambo yakaenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, vyakula vingi sana vilivyo halali tumeelezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na wakati vyakula hivyo tulivyoelezwa na Allah vina faida nyingi sana, na wewe kama Muislam lau utaisoma Qur'ani kwa mtindo huu, kwanza Mwenyezi Mungu atakujalia na ukaiingiza katika matendo, utakuwa ni mtu ambaye bila shaka hataki uchumi utapanda biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini haya kwa mujibu wa Mayahudi haitaki wewe kuyajua. Sisi tubakie katika mambo ambayo hayana maana yoyote, hayana faida yoyote, mambo ya ajabu ajabu tu. Lakini yale mambo ya maana ya msingi ambayo yatatufanya tuishi vizuri hapa duniani, alafu tutengeneze akhera kwa uzuri wa yale ambayo tumeyaandaa katika dunia hii, hicho kitu tunakikosa haswa kwetu sisi Waislamu katika hali za aina kadhaa. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema mwanadamu inatakiwa atafiti vizuri, ndio maana neno likaja falyanzuri, sio faliyara aone, falyanzuri linsanu, atazame huyu mwanadamu kwa jicho la ibra la mazingatio na utafiti katika chakula anachokula huyu mwanadamu. Mathalan, mfano nitaeleza kwa uchache tu, budhuru simsimin. Kuna aina ya mbegu zinafahamika sana, zinaitwa ufuta. Ufuta huu Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia kabla hatujatumia chakula tukitafiti kwanza kina faida gani kwetu au kina hasara gani kwetu. Tukijua faida zake tuzikimbilie, tukijua hasara zake tuziepuke. Lakini wakati huo huo tuna uwezo chakula hiki badala ya kuwa chakula katika mfumo huo unaokiona, una uwezo wa kutengeneza chakula hicho hicho katika mfumo mwingine, ukawa kwako ni sehemu ya wewe kupata pato biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Taamalu ala tahsini cholesterol ad-dar. Ukimsoma doktor ambaye ni Profesor Abdul Basit Muhammad As-Sayyid, huyu bwana mkubwa ni raisu Jumuiyat Ijazi Ilmi Al-Qur'ani wa Sunna. Huyu bwana mkubwa ameeleza katika kuyafasiri maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad, na katika kufasiri maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala fiiliyan, kwa vitendo, katika tafiti zilizobaini katika mbegu za simsim, Allah subhanahu wa ta'ala amezijalia zina nafasi bora sana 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 ya kunusuru kwa wale watu wenye mashakil ya kuwa na msongamano wa mafuta yaliyogandamana katika sehemu ya mishipa ya damu. Lau kama ile simsim utaitumia vizuri kwa utaratibu wake, wewe ambaye bila shaka una mashakil ya kutuama kwa mafuta katika sehemu ya mishipa ya damu, hii ina nafasi bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Watazidu min nisbat harqi duhun. Lakini kadhalika kwa mujibu wa Profesor Abdul Basit Muhammad As-Sayyid anasema, na kwa kuwa ndani yake ina nafasi bora kabisa ya kuweza kuyayusha Au kuunguza kwa kiwango cha kutosha kabisa yale mafuta yaliyozidi katika mwili wa huyu mwanadamu. Wa aidha taamalu ala ziyadat nishati hormon al-oestrogena fil jismi, lakini kama hilo halitoshi, ina nafasi nzuri kabisa budhuru simsimi ya kuzalisha au kutengeneza taaziz, chachu ambayo inaweza kwenda kusababisha uzalishaji wa aina ya homoni inayoitwa al-oestrogena kwa kiwango cha kutosha. Tunaposema homoni ya al-oestrogena ni homoni ya kike ambayo bila shaka kwa mwanamke inakuwa kwa kiwango kikubwa na kwa mwanamume inakuwa kwa kiwango kidogo. Kwa mwanamke kwa kuwa na kiwango kikubwa ndio utamuona mwanamke anakuwa haoti ndevu, na utamuona ndio mwanamke anakuwa sauti yake nyororo, utamuona mwanamke anaota matiti na mfano wa hayo, ni kwa sababu ya uwepo wa homoni ya al-oestrogena. Kwa mujibu wa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kabla hatujatumia chakula chochote lazima kwanza tutafiti kina nini na nini ambayo ni faida kwa mwanadamu na kina nini na nini ambayo ni hasara kwa huyu mwanadamu. Haya sisi kama Waislamu kupitia Qur'ani na kupitia sunna za Bwana Mtume Muhammad hatupewi fursa ya kuyasoma hayo. Sisi tutasoma tu maji ya udhu na mfano wa hayo, khalas, habari imekwisha. Haya hayatuhusu. Kuna watu wanaoitwa haya ndo masomo yao ya kisekula, ndio yanaitwa hivyo. Manake sisi hayatuhusu kabisa, sio watu wa mambo hayo. Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala imeonekana katika mfumo wa hali ya namna hii, lakini al-oestrogena kwa mwanamume ipo kwa kiwango kidogo sana, kiwango ambacho inasaidia katika mambo kadhaa. Mmoja ni kwa ajili ya kutengeneza wale hayawanatul manawi, kwa maana wale chromosomes wawe vizuri, wawe ni ambao wanaweza kuogelea vizuri katika tayarun maiyun almukawwanun min ifrazatil manawi ila hablil manawi, wawe wana uwezo wa kuogelea vizuri katika hali iliyokuwa bora kuelekea katika yai lililoiva ambalo tayari limeshapevuka katika hali ya aina kadhaa. Kwa kuwa mwanamume una homoni hiyo la al-oestrogena kwa kiwango kidogo, hata ukitazama katika kifua chako utaona kuna alama tu ya vijimatiti, lakini si matiti yenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka pia hizi katika baadhi ya vyakula. Lakini kadhalika yutabar hormon al-oestrogen ahadu al-hormonat allati yahtawi alaiha al-jismu ala al-itlaq. Lakini imefahamika na kutambulika homoni hii pia mwili una uwezo wa kuzalisha wenyewe ala al-itlaq, katika hali ya aina yake, katika hali za namna hiyo. Fahuwa yatawajadu fi jismi almar'ati warajuli, lakini inaweza kupatikana katika mwili wa mwanamume pamoja na mwili wa mwanamke katika hali za aina kadha. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema mwanadamu afanye tafiti za kutosha katika kutafiti chakula chake, anatutaka mimi pamoja na wewe tuwe ni watu ambao tulikuwa bora katika kuliendea jambo hili muhimu kabisa. Nini maana ya kusema hiki kinaweza kutumika kama chakula, lakini pia unaweza ukatumia wewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala kama sehemu ya ishtighali ya shughuli yako inayoweza kuingizia kipato, jambo ambalo tumenyimwa fursa hii kutokana na mipango iliyopangwa na Mayahudi katika hali ya aina kadha. Kwa hiyo masomo yote yale ya maana kwa Waislamu, mashehe Waislamu waliosoma Uislamu vizuri, sio jambo letu. Yani tumefanywa kwamba si jambo letu, ili ni jambo lina watu fulani fulani, lakini si jambo letu sisi. Hii ni hatari sana ndugu zangu. Lakini malengo ya pili wakasema tuwapotoshe watu, tuwapoteze watu njia za kwenda misikitini. Sasa hapa unaweza kujiuliza, hivi ni kweli mimi naweza kupotea njia ya kwenda msikitini? Nasali swala tano khalfa al-imam, nyuma ya imam, kweli naweza kupotea njia kwenda msikitini? Hawa jamaa wametumia akili sana katika sentensi zao, panahitaji utulize akili, lakini ukikurupuka tu ukachukua yale ya juu juu, umepotea. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kila la kheri. Wakasema tunawapoteza wasiweze kwenda misikitini. Je, hatuji misikitini? Tunakuja, tunajaa misikitini, tunasali sala tano. Allah subhanahu wa ta'ala atupokelee swala zetu. Swali la msingi, maana ya kuwapoteza watu kwenda msikitini kwa mujibu wao, maana yake al-aghradul masjidi, malengo ya msikitini, basi ni lazima tuwatengenezee mazingira wayapuuze Waislamu. Ndivyo jinsi ilivyo. Hatupati fursa Waislamu tukishafanya sala, hatupati fursa ya kukaa tukapeana fikra mbili tatu. Labda kuna mtu ana fikra nzuri ambayo inaweza ikaleta maendeleo ya dini ya Kiislamu. Fursa hiyo hakuna.
Hakuna. Kwa nini? Ndio tunapotoshwa njia za kwenda msikitini. Maanake malengo ya msikitini sio kuswali tu na kuondoka. Kuna mipango mingi sana ambayo inakwenda sambamba katika kuifanya dini yetu iwe katika hali iliyokuwa bora, inapangwa katika jalsa zinazofanyika misikitini khamsu maratin yaumia, mara 5 kwa siku katika hali za aina kadha. Tunafanya hivyo? Hatufanyi, bali tukishamaliza kuswali kila mmoja na habari zake. Tena cha ajabu zaidi, utaona mtu anaswali hapa miaka yote, imamu wake hapa hamjui anaitwa nani, wala hajui anakaa wapi, hajui ana watoto wangapi, na imamu vile vile hajui maamuma wake anakaa wapi, hajui ana watoto wangapi, hajui mazingira yake yapoje. Tunapotezwa njia ya kwenda msikitini kwa sababu malengo ni kuwa wamoja. Ukisikia jamaa, maana yake ni kuanzia maisha yangu na maisha yako. Lazima tujuane. Wewe una uwezo wa kunisaidia mimi, mimi sina kazi. Wewe una nafasi nzuri, mimi Muislamu mwenzako, tunaswali msikiti mmoja. Je, unachukua juhudi gani ya kusema na huyu Muislamu mwenzangu nimweke mahala fulani kwa kuwa nina uwezo wa kulifanya jambo hilo? Nani anafanya haya? Utakuta wengi hatufanyi mambo haya. Kwa nini? Tushapotezwa njia ya kwenda msikitini. Malengo yale ya msikiti hayapo tena katika mazingira kama haya. Wallahi ni hatari sana. Ukisoma katika Al-Afa'il Yahudi, wallahi unaweza ukalia yale malengo namna walivyoorodhesha na namna wanavyoyaendea na wanavyofaulu kwa kasi ya hali ya aina yake. Hii ni hatari sana. Allah atujalie kila la khairi. Ibadallah, inna Allaha subhanahu wa ta'ala amarana bisalati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam faqala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafa'il arba'a Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman wa Ali ibn Abi Talib. Allahumma inna nas'aluka an taghfira lana dhunubana jami'a wa kaffir 'anna sayyi'atina ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka an tuqawwina ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka khayran ma sa'alaka nabiyyuna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis sala inna as-salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.